Naam, mtazamaji wa Lumen Television na msikilizaji wa Lumen Radio, tunafahamu kabisa mwezi wa tatu tarehe 30 mwaka huu 2024 kuna tukio kubwa sana la uimbaji litakalokuja kutokea katika viwanja hivi vya Lumen Television. Basi kupitia hilo nimeamua kuja na challenge hii kwa watangazaji na wafanyakazi wa Lumen Television. Ni challenge ya uimbaji. Nitazungumza na mtangazaji na mfanyakazi mmoja mmoja kutokea hapa Lumen Television. Tuone wao wana muhamko gani, lakini pia wamehamasikaje kwenye tamasha hili la uimbaji. Twende tukazungumze nao na twende tukafahamu wao wamejipangaje katika tamasha hili la tarehe 30 mwezi huu wa tatu mwaka 2024. Naam, huyu unayemuona mbele yako hapa ni mtangazaji pia, lakini ni muandaaji wa vipindi kutokea hapa Lumen Television. Anaitwa Belinda Ishmaili. Belinda, mambo vipi?
Poa za kwako.
Niko poa kabisa, unajisikiaje na hali?
Nasikia vizuri kabisa na sijajua upande wako.
Mimi niko poa, na tarehe 30 kama tunavyofahamu watu wote hapa, kuna kitu kinakuja kufanyika hapa.
Kuna jambo.
Kuna jambo. Hebu mwambie ambaye anakutazama sasa hivi ni jambo gani?
Mpenzi mtazamaji wa Lumen TV, jambo letu ni siku ya tarehe 30 ni mwezi wa tatu, itakuwa ni siku ya Jumamosi, tutakuwa na tamasha kubwa katika maeneo yetu ya Lumen TV hapa. Tutakuwepo na waimbaji mbalimbali, nyimbo mbalimbali zitakuwepo, live band zitakuwepo, nyimbo za watoto na pia nyimbo nyingi za kilugha
Sawa, ni nyimbo za asili, nyimbo za asili.
asili.
Sasa kwa mjumuiko huo wote uliotaja hapo, wewe una shauku ya kuona mwimbaji gani ama kuiona kwaya gani kiperform?
Napenda kuona kwaya ya watoto ya kutoka Kimandolu kwa Agnes. Wimbo huo una ujumbe kupitia kwa watoto, unafika kwa watoto.
Sawa, nipo na challenge ya uimbaji hapa na imekuwa sahihi sana kwako. Hebu tupe kidogo uimbaji huo huo ambao umeutaja wewe.
Wimbo wowote. Okay. Wimbo wa Agnes unaimba lalalala wa watoto, wafikie watoto wote hata na watu wazima. Unaimba la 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 iye ye. La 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 iye ye. Watoto wote tumekusanyika kulisifu jina lake Bwana. Kwa siku ya tarehe 30 Bwana ni siku ya kukusanyika wote kulisifu jina la Bwana.
Sawa, umechagua wimbo wa watoto kwa vile ni mtoto mtoto au mdogo mdogo?
Hapana, huo wimbo na tumeona watu wengi watasema kwamba mtu anapenda wimbo wa kwaya fulani. Hapana, na sisi tusiwaache watoto nyuma, wasifu na kuabudu.
Sawa sawa sawa. Kwenye nyimbo zote ambazo unazifahamu, nahisi kuna wimbo ambao huwa unaupenda kuuimba. Hebu tupe kidogo.
Kwa mimi nyimbo ni nyingi ambazo zinanibariki, lakini
Nataka mmoja tu.
Rehema Msifuko ameimba Chanzo. Nimejifunza kujiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu.
Asante sana, asante sana, asante.
Sawa bwana, siku ya tarehe 30 mwezi huu wa tatu tutakuwa na jambo letu hapa hapa Lumen TV.
Sawa, huyo ni Belinda Ishmael ameweza kukuelezea mambo mengi sana kuelekea tamasha hilo litakalofanyika tarehe 30 mwezi wa tatu mwaka huu 2024. Naam, kama bahati vile nakutana na mhariri mkuu kutokea hapa Lumen Television, anafahamika kama Sara bin Navarana. Sara, mambo vipi?
Poa, mambo.
Niko poa kabisa kabisa, naona energy ni ya kutosha sana.
Mna ni kama nimeshtukizwa hivi, kwa hivyo
Kwa ambaye anatazama sasa hivi anashindwa kufahamu ni nini kinachoendelea. Tarehe 30 kuna nini?
Tarehe 30 mwezi wa 3 2024 tuna tamasha kubwa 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 kuwahi kutokea katika mkoa wa Arusha. Tarehe 30 mwezi wa 3 2024 tuna tamasha kubwa ambalo halijawahi kutokea jijini Arusha. Tamasha ambalo litatukusanyia waimbaji wakubwa wa nyimbo za Injili, tamasha ambalo litatukusanyia kwaya nyingi, tamasha ambalo tutaimba sisi wenyewe. Siku hiyo unaambiwa kila mmoja ni mwimbaji. Ndiyo, siku hiyo tutakuwa na tamasha kubwa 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 kuwahi kutokea.
Sawa, nipo na challenge kwako. Kwenye Biblia kuna mwimbaji ambaye aliimba mpaka nguo zikaanguka.
Yeah.
Unaweza kunitajia nani?
Daudi aliimba mpaka nguo zikachanika mwilini mwake. Yaani ni ile tu kucheza kufanyeje, unajikuta umevua shati. Shati alitoki hivi hivi, unalichana, unaendelea kuimba, unaimba, unaimba mpaka.
Sawa, wewe kwa siku hii ya tarehe 30 mwezi wa tatu kama ulivyosema kuna tamasha la uimbaji hapa. Ni mwimbaji gani ama ni kwaya ipi ambayo ungependa kuiona ikiperform?
Kwaya ambayo ningetamani kuiona na ningependa kuiona ni kwaya kuu KKKT, ambayo pale tuna mtu maarufu sana, ni wanamuita, sitaki kumtaja lakini ni mtu maarufu sana. Lakini kwaya nyingine ni kwaya Sinai kutoka kanisa la Engare Narok.
Sawa sawa.
Sawa, hizo ni kwa wamenitajia ambazo zatamani kuziona zikipanda hapa. Kwako wewe binafsi, wimbo gani ambao huwa unapenda kusikiliza sana hasa unapokuwa kwenye matatizo, unapokuwa kwenye furaha?
Wimbo wangu ambao ninapenda kusikiliza, ninapenda muda wote niwe nao, hata kwenye playlist yangu ni namba 1. Wimbo unaimbwa Atawale.
Tupe kidogo.
Mimi ni mwongeaji kidogo. Atawale, unaweza kumwachia Mungu atawale maisha yako. Ukiwa kwenye huzuni, ukiwa kwenye furaha, ukiwa kwenye tamasha, ukiwa unajiandaa kuja kwenye tamasha, ukiwa unawashtua na wenzako kuja kwenye tamasha, unamwambia Mungu atawale. Unaimba hivi: atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale.
Sawa sawa, huyo ni mhariri mkuu kutokea hapa Lumen Television, ana vibe kweli kama mnavyomuona. Sasa tumpishe Elena majukumu, sisi tukawatafute.
Yeah, asante. Tunawakaribisha tu siku hiyo ya tarehe 30, tutakuwa Jumamosi majira ya saa 3 kamili.
Sawa, wamesikia kusikia. Naam, naendelea kuwatafuta na kuwakusanya watangazaji, wafanyakazi kutokea hapa Lumen Television. Naitwa Godwin Bise na kuongozea kipindi hiki ama na kuongozea challenge hii. Tunawatafuta. Kameraman wangu anaifanya kazi vyema kabisa kabisa kabisa. Let's go. Tupo ndani ya jumba la Lumen Television. Kameraman wangu anazidi kunifanya anaonekana fresh kabisa kwenye kideo chako ama kwenye simu yako unaponitazama sasa hivi. Yes, mbele yangu hapa namuona mtaalamu wa michezo kutokea hapa Lumen Television, King of Sports, anaitwa Valiko bin Kanyamala. Valiko, mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh kabisa.
Kama
Naona unaendelea kula nyimbo mbalimbali.
kula nyimbo aisee, kwa sababu akili yangu inawaza tamasha la tarehe
Hivi tamasha linafanyika tarehe ngapi hili?
30 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Unamwambia nini ambaye anakutazama ama anakusikiliza kwa sasa hivi?
Na nitazama na kunisikiliza, kwa sababu asipange kukosa, kwa sababu hii kauli ambayo namwambia akisikia popote pale alipo na anapotazama, asikose, kwa sababu ni tamasha la historia, linaandikwa historia kubwa sana.
Sasa wewe katika waimbaji wote na kwaya zote ambazo zitahudumu siku hiyo, ni ipi kwaya ipi ama ni mwimbaji gani ambaye ungetamani kumuona akiperform pale?
Mimi kiukweli natamani nimuone msichana au anayejiita binti wa Yesu, msichana wa Yesu, kwa sababu umri wake ukimtazama ni mzee, lakini yeye anakwambia kwa Yesu yeye ni msichana. Kwa hiyo nataka nimuone msichana wa Yesu akipambana siku hiyo, nami nifarijike, nasema msichana wa Yesu jinsi anavyopambana, natamani hata mwingine msichana aweze kuzaliwa siku hiyo nyingine.
Sawa sawa, niko hapa na challenge fulani hivi. Naomba uniimbie wimbo mmoja ambao wewe unaupenda, unafanya huwa unauimba ukiwa kwenye changamoto, ukiwa kwenye furaha. Wimbo gani ambao wewe ukiusikiliza au ndio namba moja kwenye playlist yako?
Saa, kwenye akili yangu au kwenye wazo langu, nikigombana na mtu au tuseme kwamba nikitoka kwenye kurupushani mbalimbali za katika maisha, huwa kijana fulani namkubali, anaitwa Obby Alpha.
Sawa sawa.
Obby Alpha huwa ananikosha sana nyimbo zake ambazo anaimba. Kuna nyimbo inaitwa Kanami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana. I see.
Sawa sawa. Anaweza akaanza kunena kwa lugha hapa. Ni Valiko Kanyamala, Sport King kutokea hapa Lumen Television. Naendelea kuwatafuta. Tumemalizana naye hivyo na ameweza kukusii wewe uhakikishe basi ukosi kuja kwenye tamasha litakalofanyika tarehe 30 mwezi huu wa tatu. Tunazidi kuwatafuta. Hapa ni control room ama transmission room. Tunaingia kumkuta master wa transmission room, anafahamika kama Bryson Steven. Yes, kaka. Mambo vipi?
Safi, habari yako kijana?
Niko poa kabisa kabisa. Naona majukumu yanaendelea kama tunavyoona hapo. Walaji wanapata kula.
Tupo katika kukamilisha majukumu ya kila siku ya hapa Lumen.
Sawa sawa.
Ukizingatia hapa ni control room kama ambavyo umewatambulisha watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji. Kwa hiyo hapa ni control room, kila kitu kiko sawa.
Hivi ni kitu gani kinafanyika hapa control room?
Hapa tunafanya kazi ya kurusha matangazo, lakini pia na nyimbo za wasanii mbalimbali, lakini pia kwaya, tunarusha kwaya, nyimbo za msanii moja moja, solo artist, lakini pia tuna kwaya mbalimbali, lakini tumependelea sana kwaya zetu za Arusha.
Sawa, hapo hapo kwenye uimbaji, na maana pia sisi tumekuja kwako kwa nia hiyo moja tu ya uimbaji. Tarehe 30 unafahamu kuna kitu gani kinachokuja kutokea hapa?
Mimi tarehe 30 nafahamu kuna tamasha kubwa sana la uimbaji Zinashirikishwa baadhi ya kwaya mbalimbali zitakuwepo hapa Lumen, ambayo makao makuu ya Lumen TV ambapo ni Mushono. Kwa hiyo kuna tukio kubwa la kwaya zinakuja hapa kwa ajili ya kuimba, na siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana.
Sawa, itakuwa ni siku nzuri sana. Bryson Steven amekwisha kuambia hivyo. Na kwa kwaya zote ambazo zina perform ama mwimbaji mmoja mmoja ambaye ataperform siku hiyo, ni yupi una shauku ya kumuona akiperform au kwa ipi unaipenda ukiona ikiperform?
Mimi ni mpenzi pia wa kwaya, napenda sana kwaya zikiwa zinaimba, lakini huwa napenda kwaya ya Sasi, ile kwaya wale wazee ambao wanavaa kimila. Kuna mzee mmoja yuko pale, sijamjua jina, lakini yule mzee, I say ile kwaya inanikosha sana, maana kipindi cha nyuma pia ilikuja kwenye kongamano fulani hapa pa Lumen Television. Walifanya mambo ya ajabu sana, mazuri sana, wanamtukuza Mungu, wanamuimbia vyema. Kwa hiyo ile kwaya ya Sasi nitafurahi sana kuiona na nikiona wale wazee, kwa sababu sio vijana tu, lakini wazee wale wa zamani wana nguvu na bado wanampenda Mungu na bado wanaimba vema. Labda nipende kuambia tu watazamaji kwamba mziki maana yake ni kwamba ni kuchangamsha mwili, lakini pia katika kulishwa kiroho inamfanya mtu awe anaongeza kitu katika nafsi, kwa sababu Mungu pia anaonekana katika sifa. Kama vile watu hawajui, mpenzi mtazamaji Goodwill, ningewasomea kidogo kitabu cha Samueli kwenye Biblia ili wapate kujua.
Wasomee kabisa ili wapate kupata madini kabisa. Yes, akati naenda kutafuta hapo kitabu hiko, nipate kukumbusha tu, tuko hapa kwa nia moja tu, kukumbusha wewe ambaye unatutazama na unayetusikiliza kwa sasa hivi, ni kuelekea tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Ni tukio kubwa sana. Wamekuambia wenzangu na bado wazidi kuambiwa. Hapa unapata mstari wa Biblia kutoka kwa Bryson Steven.
Okay, nimeshapata. Ukisoma katika Samueli wa pili mstari wa 6, maandiko ya Mungu yanasema ni wakati ambapo mfalme Daudi mwenyewe king alikuwa ametoka kwenda kuchukua sanduku la agano. Kuna mali ilikuwa limewekwa. Sasa wakati amelichukua afu analipeleka nyumbani kwake. Ukisoma Samueli wa pili mstari wa 6 sura ya 14, Biblia inasema Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Kwa hiyo ukisoma, ukifuatilia mstari huu ni kwamba mfalme Daudi mwenyewe alicheza, alikuwa anaimba kwa kuwa alikuwa amechukua sanduku la Bwana. Kwa hiyo mtazamaji, wewe ni nani? Njoo katika makao makuu ya Lumen TV kwa ajili ya hilo tamasha uimbe. Hata kama wewe utaimba, lakini unapotazama ucheze kama mfalme Daudi alivyocheza. Kutakuwa kuna matarumbeta, kutakuwa na mionekano tofauti tofauti ya kwaya. Kwa hiyo nakukaribisha mimi kama TX controller mahali hapa, lakini nakukaribisha mwenyewe. Mimi nitakuwepo kama nipo kote kote, kwa sababu nitakuwepo chini naangalia, lakini nitakuwepo pia nahakikisha pia ambaye mtazamaji ambaye yuko nyumbani anapata burudani, ambaye pia yuko mbali anapata burudani kabisa. Tutakuwepo live kupitia Lumen Television channel namba 317, lakini tutakuwepo katika pia live kwenye mitandao yetu ya kijamii, utatupata Lumen Online TV, tutakuwepo pia pale pamoja na 91.7 Lumen Radio ambayo inapatikana Karatu. Kwa hiyo nikukaribishe mpenzi mtazamaji, karibu sana.
Sawa, challenge yangu kwako ni ndogo tu sana. Ni kuna kwenye Biblia ama maandiko yanasema kuna watu waliimba mpaka ukuta ukaanguka. Naomba nitajue ule ukuta ulikuwa ni ukuta gani?
Huo ni ukuta wa Yeriko. Wakati wanazunguka, alikuwa Yoshua, wakati anazunguka ule ukuta, wanazunguka huku wanaimba. Kwa hiyo wakati wanaimba ule ukuta ukabomoka, ili uweze kujua namna gani sauti ina nguvu, mziki una nguvu. Kwa hiyo walikuwa ni ukuta wa Yeriko, ambapo wana Israeli wakati wanazunguka alikuwa ni Yoshua, wakati wameenda kupeleleza nchi fulani, lakini walipokuta kuna majitu, sasa walivyorudi Bwana aliwapa maelekezo wasipigane. Kwa hiyo wakaja kwa njia nyingine. Kwa hiyo walivyokuja ili kwa ajili kuiteka ile nchi, walizunguka ule ukuta, lakini ule ukuta ulikuja ukabomoka. Mpenzi msikilizaji.
Ule ukuta ulikuja ukabomoka. Ukuta ni nini kwenye maisha yako? Ukuta labda ni matatizo ulionayo. Ukuta ni kitu gani ambacho kinakusonga? Njoo tumwimbie Bwana. Ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Tutaimba mpaka nguo zitatudondoka, lakini pia tutaimba mpaka ukuta utaanguka. Matatizo yanayokusumbua ni ukuta. Tutaenda kuuvunja kupitia uimbaji tutakaofanya tarehe 30 mwezi wa 3. Usipange kukosa, usipange kukosa. Yes. Kama nilivyokuambia, nawatafuta watangazaji na wafanyakazi kutokea hapa Lumen Media, na huyu unayemwona mbele yako hapa amekaa anapambana ni Dorcas Naftali ambaye ni mtangazaji lakini pia ni mhariri na ni mwandaaji wa vipindi. Dorcas, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa?
Hivi Dorcas, naona majukumu yanaendelea hapo kama kawaida.
Yanaendelea, nimeshangaa tu ghafla umekuja tu.
Sio ghafla, sio ghafla. Ni kwamba tuna mhamko sana na tarehe 30. Hivi mwenzangu, unajua tarehe 30 kuna nini?
Oh, kumbe ni tarehe 30. Okay.
Yes.
Tarehe 30 tuna jambo letu sisi kama wana Lumen TV, lakini pia wana Lumen Radio, wana Lumen Ministry. Tuna jambo letu ambalo tumeliandaa tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Ni tamasha kubwa kabisa kuwahi kutokea katika jiji letu la Arusha, lakini kuwahi kutokea kwenye Lumen Media.
Umesema ni tukio kubwa na ni tamasha. Ni tamasha la nini hilo?
Hili ni tamasha la uimbaji ambayo siku hiyo itakuwa ni kuimba tu mwanzo mwisho, yani ni tunaimba, tunasifu, yani mpaka nguo zichanike kama Daudi.
Sawa, hapo hapo challenge yangu inaanzia hapo hapo kwako. Ni nani na nani ambao waliimba gerezani mpaka milango ya gereza ikafunguka? Hapo hapo bigwa.
Hapo nimepigwa.
Basi mtazamaji, ni Paulo na Sila ndio waliimba gerezani mpaka milango ya gereza ikafunguka. Unaweza kuangalia kabisa ni nguvu gani iliyopo katika uimbaji, lakini pia ni nguvu gani iliyopo katika sifa na kuabudu. Dorcas Naftali, umekwisha kutuambia tarehe 30 kuna tukio hapa la uimbaji. Katika kwaya zote na waimbaji wote ambao wako, wewe ungependa kuwaona kwaya gani kiperform, lakini pia mwimbaji gani akiperform?
Kwaya ambayo mimi naitamani sana siku hiyo niione, kwa sababu siku ya tamasha hiyo tarehe 30 mwezi wa 3, tamasha letu linabeba waimbaji tofauti tofauti. Kuna waimbaji binafsi, kuna kwaya, lakini pia kuna live band, kuna kwaya za asili, kuna kwaya za watoto. Kwaya zipo nyingi, lakini kwaya ambayo mimi naiwish sana siku hiyo ifike, yani inanifanya nitamani siku hiyo ifike, ni kwaya ya asili kutokea kule Sasi. Ndo kwaya ambayo naitamani sana siku hiyo ifike.
Sawa, katika nyimbo zao zote kuna wimbo mmoja ambao unaufahamu, hata tuimbie kidogo.
Wimbo ambao naufahamu kwenye kwaya hiyo ni wimbo unaimba hivi: nitawakanyaga nyoka, nyoka watawazuru. Wimbo naupenda sana kwa sababu pia huo wimbo vile ambavyo wanacheza vile kiasili, ile wakiimba nitawakanyaga nyoka, wanakuwa wanaruka, lakini pia kuna watu wana vibe sana kwenye ile kwaya, unakuta mtu anaruka mpaka juu anapandisha hadi mori. Kwa hiyo naitamani sana hiyo kwaya siku hiyo.
Sawa sawa, ni kwaya ya Utatu kutokea Sasi. Wengi wanapenda kuiona na wengi wanatamani kuiona siku hiyo. Dorcas, katika uimbaji kuna mwimbaji ambaye unampenda, lakini pia kuna wimbo ambao unaupenda na unaweza ukawa ndo namba moja kwenye playlist yako ya nyimbo zako. Unaweza kutuimbia kidogo?
Nyimbo napenda nyimbo nyingi, lakini
Sisi tunataka moja tu.
kuna wimbo mmoja hivi ambao naupenda sana, ni wimbo kutoka Neema Gospel, unanibariki sana sana sana.
Hebu tuimbie kidogo.
Huo wimbo unaimba nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Hayo ni baadhi ambayo utakutana nayo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Unapangaje kukosa? Unapangaje kutokuja? Utatufuatilia kupitia live kupitia Lumen Television 317 channel kwenye kingamuzi cha StarTimes, lakini pia tutakuwa live kupitia radio 91.7 Lumen Radio. Inapatikana mikoa mingi sana ikiwepo Tanga, Moshi, Arusha, Manyara, Tanga, Dodoma na mikoa mingine ya Bonde la Ufa. Lakini pia tutakuwa live kupitia Lumen Ministry Online. Usipange kukosa. Ukitukosa kwenye radio utakuja kwenye TV. Ukitukosa kwenye TV basi njoo YouTube kwenye Lumen Ministry Online TV. Mimi ni Godwell Mbise na ndio nimetamatisha kama hivyo.